Okay, iko hivi, kuna vitu watu mnaongea hamna uhakika navyo. Kwenye hii game ya comedy, kwenye hii stand up comedy, kuna vitu mnavisema na sio sawa, havina ukweli. Kuna mahali nimepita jana na sehemu zingine watu wanazungumza na wamejiaminisha kwamba kuna mtu anaitwa Coymzungu kwamba ndio game changer wa stand up comedy. Where? Koi kwanza sio comedian. Amechekesha wapi? Nionyeshe stand up aliyoifanya, comedy aliyoifanya kwamba aitwe game changer. Amechange nini? Yule ni mjasiriamali kama wajasiriamali wengine. Game changer wa hii comedy ni Wasafi na Diamond ndo aliichukua wakaipeleka mbele. Hapo nakuelewa, lakini Koi sio game changer, ni mjanja mjanja tu, anajaribu kutumia vijana ajinufaishe yeye na maisha yao. Anafundisha vijana wake kuishi fake life, kukimbilia kununua magari, eh? Huwezi kukaa nyumba ya 600,000, 500,000, una gari ya milioni 70, si milioni 120. That's stupidity. Amechange nini hapo? Na yeye ndo role model. Ananyonya vijana wenzake, anatumia vijana wenzake kujinufaisha yeye mwenyewe. Unasema Koi ni game changer, game changer. Na wakampa na tuzo zile, mimi sijui tuzo zile, sijui waliwaza nini wakampa. Mimi binafsi kwa kweli naomba tu msinielewe vibaya, mimi siongeagi, lakini leo imebidi niongee. Siwezi kumtofautisha Koi na utapeli. Yaani Koi na utapeli wako hivi, hana maana yoyote, hajawahi kufanya kitu chochote kikafika mbali. Haya, niambie hiyo platform aliyoianzisha iko wapi sasa hivi? Anafanya nini? Mbona afanye show? Kinachomkwamisha ni nini, eh? Vijana amewachukua wengi, ile platform ina watu kibao. Wale vijana wanaishi wapi? Wanakula nini, eh? Hebu niambie tu, eh? Wamepambana wengine sasa hivi wanapata pesa zao mtandaoni huko, wana enjoy. Mnakuja mnasema game changer. Amechange nini, eh? Vijana wanamfuatafuta kama kina Shafi wale, akina Saidi Saidi wanamfuatafuta nyuma kama baba yao mzazi, hmm? Hebu sikizeni, mkiwa mnaongea ongeeni na vitu vya uhakika, maana kuna kile kipindi tumetoka kwenye platform ile akasema hata alishawahi kulipia watu kodi. Koi ni muongo, and Koi is not even a leader, ni mjanja mjanja, mjasiriamali. Koi, acha kuvuruga watoto wa watu, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho umeshawahi kufanya ukawasaidia watu zaidi ya kuwavuruga na kuwatumia na kuwanyonya vijana. Tafuta biashara nyingine. Kama umeshindwa kunyanyua, kuwa na project ya kunyanyua vijana, ya kusaidia vijana, sidhani kama ni sehemu nzuri sana ya kufanya comedy. Toka. Nimeona watu wanaongea kuhusiana na issue ya Koi, wanasema mimi nina chuki na Koi. Mimi nina chuki. Of course, hamna binadamu ambaye ana chuki, inategemea tu umeamkaje hiyo siku, mood yako iko vipi, chuki yako iko level gani. Chuki iko pale pale. Nasema mimi namchafua. Mimi siwezi kuchafua uchafu. Muelewe. Eh? Mnasema mtu anajiita game changer kwamba mimi amenisaidia, amenitoa, sina shukrani. Nimeona upuuzi alioposti kwamba sina shukrani. Kwanza hiyo show mwenyewe aliyoiposti hakunipa hata 100. Ana change nini sasa? Tulifanya pale Mlimani City, ilikuwa ndio show ya kwanza Mlimani City, hakuna hata 100 niliyopewa, na mdai mpaka leo hela yangu. Amechange nini, eh? Mnasema amenisaidia mimi, ametoa watu. Hapana, wakati hiyo platform inaanzishwa tulianza wote kwa pamoja, tuliuza ticket kwa shida, tulitafuta watu wote kwa shida. Audience walikuwa ni watu wetu wa kanisani kanisani hawa, tunaenda tuna perform pale, watu hata 20 50 hawafiki, tunaenda hivyo hivyo tunajikongoja. Nasema amenitoa vipi? Ungekuta labda alishaanzisha platform yake, alafu sisi tukaenda, nikakuta labda pale tayari kuna audience, watu ni wengi, mimi nikaenda sasa kuperform kwa watu ambao yeye tayari alishawatengeneza. Hapo ndo ningesema mimi sina shukrani. Lakini watu tuliowatengeneza wote, platform tulioitengeneza wote kwa pamoja, nyie mnaongea ujinga gani nyie? Mnaita mtu game changer. Haya, game changer gani ambaye hana ofisi? Nionyeshe headquarters za hiyo platform yao, mnazijua ni wapi? Yaani ofisi zao, yani tuseme HQ. Kuna Konde Gang sio HQ, kuna Wasafi HQ, kuna African Boy, kuna Lamata Village, taasisi za entertainment. Haya, niambie yeye ofisi yake ni wapi? Game changer amechange game sawa, ofisi zake ni zipi? Wanashinda makijuisi pale, wanapiga porojo tu, wako pale wote, hmm? Wana tofauti gani na watu ambao hawana maana? Ndio maana nasema ni tapeli. Hmm? Game changer hana ofisi, huyo ni tapeli.
Na naona comedian wananipigia simu, wananiambia, "Oh, umefanya vizuri sana, bora umeongea ukweli, jamaa alizidi sana." Oya, simuongee nyie, mbona mnamuogopa? Eh? Sitaki mtu anipigie simu. Kama kuna mtu ana issue na Coy aongee. Mimi nimeongea mimi kama mimi binafsi. Umenielewa eh? Mnanipigia simu, mnamuogopa, mnamuogopea nini? Simu muongee, muongee. Sio game changer. Game changer pekee tunayowafahamu kwenye comedy industry. Wa kwanza kuna Chavala, Evans Bukuku. Kuna mtu anaitwa MC Pilipili Emmanuel Mathias, Mungu amlaze mahali pema peponi. Hawajawahi kutambuliwa kokote. Mnakuja kusema huyu game changer. Hebu toka.